Asante mwenyekiti.
Nilimwita Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, wakati huo Mheshimiwa Festo Richard Sanga, Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya ya kuweza kusimama hapa na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa ningependa nipongeze kamati ya kudumu ya Ardhi, Maliasili na Utalii kwa hotuba nzuri sana ambayo wamewasilisha katika bunge hili. Na nipende kusema jambo moja. Wabunge tunapochangia tuangalie kamati yetu imetuelekeza wapi, kwa sababu hawa wenzetu ndio wanaojua mambo yote yanayoendelea katika wizara hii, kwa sababu ndio wanaofanya nao kazi wakati wote. Kwa hiyo tunapotaka kuishauri na kuisimamia serikali, tujaribu kuangalia wenzetu wamesema nini. Ikiwa kamati ndio bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu kupitia taarifa ya kamati ya bunge na nimeona ni kwa namna gani ambavyo wabunge wenzetu wameweza kuchanganua na kufafanua yale yote ambayo walioyasema katika hotuba aliyosoma mwenyekiti. Nikupongeze sana mwenyekiti wa kamati hii, ndugu yangu Mzava, kwa kazi nzuri na kubwa ulioifanya na wajumbe wako. Nimekuwa kwenye kamati hii kwa kipindi cha miaka 2.5, ninaijua vizuri sana. Na ninaamini yale ulioyaandika sio majungu, ndio ukweli uliopo na uhalisia. Na unachofanya ni kuisaidia serikali ili iweze kutekeleza majukumu yake, ili iweze kuondoa migogoro inayosumbua Watanzania kwenye maeneo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto za ardhi katika nchi yetu ni nyingi sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku ni afadhali ya jana. Unapomuona mbunge anasimama, anazungumza kwa uchungu, anajua ni namna gani wananchi wake wanapata ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia swala la kupanga matumizi bora ya ardhi, sio kwa sababu tuna kitu tunachokitaka zaidi ya kwamba tuondoe migogoro kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inayo tume, na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwambie tu Mheshimiwa Waziri, ana tume nzuri sana, ina watendaji wazuri kweli kweli. Hawa watu wakipewa mshiko, wakipewa hela, wanaenda kufanya kazi kweli kweli. Mimi hapa leo ninapozungumza, katika mkoa wangu wa Tabora, fedha kidogo waliopewa wameshakwenda kwenye vijiji zaidi ya 16 mpaka sasa ninapozungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze sana tume. Tulikuwa na mgogoro mkubwa sana wa vijiji katika jimbo la Igalula, kata ya Kizenga. Kuna vijiji viwili Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro kwa zaidi ya miaka 8 umedumu pale, lakini wamekwenda juzi wamemaliza mgogoro ule, kwa sababu ulikuwa kila siku unawafanya watu wanafungwa, unawafanya watu wanapelekwa mahabusu bila sababu zozote. Mimi ninavyozungumza hapa, mwenyekiti wangu wa kijiji wakati huo mwaka 2017 aliwekwa ndani kwa sababu ya mgogoro huu. Kwa hiyo nimwambie Mheshimiwa Waziri na wizara yake asifikiri wabunge wanaposimama na kuzungumza masuala ya kupanga matumizi bora ya ardhi, tunazungumza tu, lakini tumeona na tunajua faida ya upangaji ya kutoa matumizi bora ya ardhi katika maeneo yetu. Tumechoka kufiwa kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Wabunge wanalia kila leo kwa ajili ya migogoro ya watu wanauana. Na mimi nafikiri na nilisema hii migogoro huenda inanufaisha wizara kwa namna moja ama nyingine. Kuna manufaa wenzetu ambayo wanayapata, sababu haiwezekani kama hakuna manufaa wasisikilize haya ambayo tunasema, na wanayaona wanayajua. Lazima wafike mahali wajue kwamba migogoro ya ardhi inachosha.
Taarifa, taarifa,
Na niwaambie, niwakumbushe tu
taarifa,
Nimemwona Mheshimiwa Waziri wa
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri
taarifa kabisa.
Nchi
atajibu, anamaliza muda.
naomba tupokee taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Hawa,
Karibu.
Sio kama namaliza muda. Ninakushukuru sana na ninakupongeza kwa kuisifia tume kwa kumaliza huo mgogoro, ili kusaidia bunge hili lijue kwamba Wizara ya Ardhi haina manufaa yoyote na migogoro hiyo. Tume inafanya kazi chini ya Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo kama unaona kuna mafanikio yote yamepatikana kupitia kwenye hiyo tume, ni kwa sababu Wizara ya Ardhi imeisimamia vizuri tume, ni kwa sababu ya serikali imeisimamia vizuri tume. Kwa hiyo tunaomba nikupe taarifa kwamba hivyo vitu vyote ni taasisi za kiserikali na ni serikali inayofanya hiyo kazi nzuri kwa pamoja.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, sijakuruhusu. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti amenielewa Dajenista, na anachokisema ina maana anakubaliana na mimi. Migogoro ikiondolewa ina maana migogoro ikiondolewa, hawa watume wakipewa fedha, ina maana hakutakuwa na mazingira yoyote ya watu wetu kufa kwenye maeneo yetu. Na ndicho hicho ambacho nimekisema kwamba inawezekana kuna baadhi ya migogoro inawanufaisha, na hili silifuti, ndio ukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa baadhi ya makamishna ambao wako kwenye mikoa yetu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimpongeze kamishna wa ardhi. Amefanya kazi kubwa sana. Amechukua ushauri vizuri sana wa kamati. Tulimuomba Mheshimiwa kamishna atusaidie labda kufanya rotation ya hawa makamishna, inaweza ikasaidia kwa kiasi fulani kupunguza migogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuwa na kamishna katika mkoa wangu wa Tabora, tunamshukuru sana, amefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi kuna maeneo kwa kweli husikii migogoro. Wabunge sasa hivi kuna maeneo tumepumzika kusikiliza migogoro, kamishna aliyekuwepo. Lakini hata huyu aliyeletwa sasa ninaona anaendeleza kazi ambayo imefanywa na mwenzake aliyetangulia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna maeneo mengi ya migogoro kuwepo mkoa wa Dodoma. Dodoma yani ni kasheshe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, hawa makamishna mliowafanyia rotation, wapeni muda waweze kufanya kazi, waweze kuonyesha kile ambacho mnakitaka sasa. Kama mmeamua kupata mabadiliko kwenye wizara kupitia hawa makamishna, wapeni muda, wapeni ushirikiano, waweze kufanya kazi ili muweze kuona matunda yao. Mkiweka watu bila kuangalia au mnahamisha watu bila kuangalia kwa nini mnawahamisha, mnaharibu na matokeo yake huyu anamlaumu huyu, huyu anamlaumu huyu, mwisho wa siku migogoro inakuwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, haipungui. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba na mimi nizungumze kidogo kuhusiana na hili swala la hii fedha ya mkopo, na kamati imefafanua vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo tunapokwenda kukopa, serikali nyinyi mnakwenda kwa niaba yetu sisi wa Tanzania, kwa sababu mwisho wa siku hamlipi nyinyi hiyo mikopo, ni sisi wa Tanzania tunalipa kupitia kodi zetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unapewa mkopo una masharti ambayo unayaona hayana manufaa kwa Watanzania, una sababu gani ya kuichukua mkopo huo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichukua mkopo hapa wa 1.3 trillion. Mheshimiwa Rais alipata huu mkopo, na masharti ya mkopo huu ilikuwa tununue barakoa na sanitizer. Mheshimiwa Mwenyekiti, 1.3 trillion. Mheshimiwa Rais aliona hivi 1.3 trillion naenda kununua barakoa na sanitizer, wakati kuna watoto wanakaa chini, wakati kuna watoto wanasoma kwenye chini ya miti, wakati kuna wanawake wanajifungua majumbani, wanawake wanajifungua mabarabarani. Kwa nini mkopo huu usiwe wa kuweza kusaidia Watanzania kule walipo? Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, mkopo wa 1.3 trillion tumeona manufaa yake. Kila unapokwenda kwenye majimbo kuna madarasa yamejengwa. Kila unapokwenda kwenye majimbo yetu kuna zahanati na vituo vya afya vimejengwa. Leo tunapozungumza hapa tunalalamikia vitu vidogo vidogo, sio majengo tena. Je, mama angechukua huu mkopo akaenda kununua sanitizer na barakoa, tungekuwa tunagaragara nazo tu hapa bungeni, kwa sababu hazina kazi, corona imeshakwisha kama bado ipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkopo wa trilioni 1.3, fedha ya uratibu iliyotumika, monitoring and evaluation, hawa walitumia bilioni 5 tu. 1.3 walitumia bilioni 5 peke yake, lakini wenzetu wamechukua bilioni 345 uratibu peke yake. Wana Tumia zaidi ya bilioni 47. Hatukatai kwamba wanaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Watanzania wanauana kwa sababu ya ardhi, nani atakwenda kwenye ofisi ya ardhi hizo ambazo mnataka kuzijenga? Leo mnachukua fedha eti mnaenda kununua furniture. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, niwaambie leo tunapokaa tunazungumza hapa, Watanzania wanatuangalia na wanatuona. 2025 is around the corner. Hakuna mtu atakayekuja kukusaidia kwenye jimbo lako, utapambana mwenyewe. Mheshimiwa Jenista kakaa pale ataenda Peramiho, mimi nitakuwa Tabora, hakuna atakayekuja kunisaidia.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa.
Asante sana.
Lazima nipambane na hali yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naomba nimalizie kidogo kwa kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkopo uangaliwe ili uendane na tija kwa ajili ya Watanzania na si vinginevyo.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Mwaifunga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana.